Niko maeneo ya Clouds na kwa sababu nimemfuata Beberu mwenyewe, mtu mzima wa kazi. Inakuwaje my brother?
Poa poa, what up, man?
Heshima yako kwanza.
Amen.
Heri ya mwaka mpya.
Shukran mwanangu.
Kwa we mtu ambaye hatuna uhakika sana, unakuwaga Dar es Salaam mara nyingi au unakuwa nje, yani haieleweki eleweki. Are you good lakini?
Niko fresh, yes.
Uko poa kabisa.
Yeah.
Hongera pia kwa the album, it's the best, umenielewa, na movements ambazo zinaendelea na nini. Hongera sana.
Shukran.
Nimeona kidogo ulivyokuwa Clouds ukablag kwamba vijana wanaenda international but it's my home, unajua.
Oh yeah. Si tunaongelea ukweli, uhalisia.
Si ndio? Yeah. So hii ndio sababu ilikufanya ukatoka kule ukaja huku kutafuta soko ambalo of course maybe ndo lilikuwa jipya, kwa sababu kule ilikuwa ni nyumbani, maybe it was easy to conquer.
It's not about easy to conquer. The meaning of what I said ni kwamba kwa mfano mimi show yangu ya kwanza ni kwanza kufanya muziki serious.
Yeah.
Show yangu ya kwanza ni Big Brother.
Yeah.
Sasa kama show ya kwanza ya Big Brother imaanisha you are an international artist.
Oh yeah.
That's what I meant kwamba nyinyi mtakwenda international.
Yeah.
Mimi show ya kwanza ni international.
Ilikuwa ni yeah.
Ni Big Brother, nilikuwa nafanya tour Marekani, then nikaja nikaperform Big Brother, kwa nominated Makora manini.
Yeah.
So those hivyo ni vitu ambavyo mimi nilikuwa nikivifanya nikigusa, tumeenda ma Nigeria nini, so ni uwanja wangu wa nyumbani.
Nice.
Lakini of course mimi ni Mtanzania, nilikulia Ukonga kabla ya kuanza kupata fursa za kwenda nje ya nchi, so lazima nirudi, na mziki wa hip hop unapendwa na watu mtaani, machizi, so lazima uweze ku connect na wana katika kitaa, sababu unawaimba kwa kuwakilisha ujumbe wao au ujumbe ambao wao wenyewe wanaendana nao, au hata talent au skills za rap ambazo watu wengi wanapenda, michano na midundo na vitu kama hivyo.
Yeah. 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 So true. Nice. Yeah, so true, so true.
Yes.
Kwa sababu you have been to international na umekuwa pia ukiliongelea industry kwamba jamani, this is this, this is that. Watu huwa wanasema ni lugha ndo inafanya rap ya bongo haiendi mamtoni. Mimi nawaambia maybe it's more than that. Hebu tunyooshe maelezo.
Amna, ujue nchi za watu kama wao wanatumia Kiingereza, wewe ukiimba Kiswahili itachukua muda wao kuelewa unachokiimba, sababu kupenda mziki kunaanza kwenye kuelewa kinachoimbwa.
Yeah.
Lakini vile vile muziki ni universal language kwa sababu midundo haina kabila, haina dini, haina lugha.
Oh yeah.
Kwa hiyo inamaanisha mtu akipenda tu mdundo fulani kutokana na moyo wake ataupenda.
Hata yeah.
So kuna watu wengine ambao huelewi, kuna mtu anaelewa Sarkodie anaimba nini Bongo, kuna watu wanamkubali.
No.
Kwa hiyo ile the flow tu zile zinamsababisha mtu anampenda.
Buju buju buju.
Lakini kuna nchi za Kispanyola zenyewe ukiimba hata Kiingereza watu wanaweza kuelewa, lakini mimi kuna watu wanaimba Kispanyola wanaelewa.
Yeah.
Kuna mtu hapa anaelewa nini Despacito kinaimbwa nini?
Yeah.
Most people do not.
Yeah.
People do not speak Spanish here.
Yeah.
Unaona, au wanaimba Kifaransa. Unaona. Kwa hiyo lugha inaweza kusaidia ukaeleweka kirahisi, lakini kama unafanya mziki mzuri wa high quality utapenda tu regardless ya lugha.
So true.
Unaona, lakini je, mziki wako unauweka kwenye mazingira ya kupendwa?
Nice.
Hiyo namba moja.
Yeah.
Ni wa high quality, unauweka kwenye platform ambazo watu wa huko kimataifa wanaweza wakauconsume, hilo ni swala jingine.
Unaondoka.
So mambo ni mengi sana ambayo yanahusiana na why mziki ufanye vizuri, na kuna bahati, vismeti nini na issue kama hizo.
Yeah.
Sababu nyota nazo ni nyingi, so kidogo hiyo inatokea.
Nyota nyota. Yeah. Nice sana. Unajua tumeanza conversation mpaka nimetaka kuiacha kitu the main base, sababu ambayo imenifanya nije kuongea nawe ni kuhusu Beberu album. So nigusie kidogo. Kwanza, kwa nini imekuja na mfumo wa kwamba watu wanaweza kuchukua kwa hard copy na soft copy, which watu wengi wanaona kama hard copy imepita hivi, unanielewa, na zile ambazo mnatuleteaga za kwamba tuna share sijui kwenye email, we'll talk about that. But kidogo the introduction about Beberu.
Yeah, unajua kwa sababu gani? Sisi tuna mashabiki wengi. Sio kila mtu ana bando, sio kila mtu ana internet.
Yeah.
Alafu sio kila mtu ana uelewa ana hiyo internet savviness ya kumaneuver digital platform.
Oh yeah.
Kwa hiyo tuna baadhi sisi ya mashabiki wetu bado wanatumia hizo hard copy ambazo wao huzitaki, au wanataka soft copy, ngoma abaki nayo kwenye simu yake. Unaona, sio kwamba tu nika stream kwenye platform yenu.
Iache huko.
Iache mimi nataka nibaki nayo nyimbo muda wote, niihamishie kwenye laptop nitumie. Kwa hiyo sisi kama watu ambao tunajali wateja, mimi ya sababu kuna wenzangu wao hawataki kuweka kwenye digital platform sababu wanaona hela yake inakuja taratibu mno.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi nitaweka huko kwa sababu nina mashabiki huko, lakini anaitaka hard copy na anaitaka soft copy kwa Telegram na email na WhatsApp, nitampa pia, because that's how unaikamata soko lote, kila possible mteja unadili naye.
Tunaondoka pia. Nice.
Kwa hiyo mimi kwa hiyo ni kitu changu ambacho najivunia kwamba kila msanii nadili naye, kila mteja nadili naye, na inanisababishia kwamba niweze kuwa na extensive ya watu market, market share.
Yeah. Market. Yeah. Nice. Na huwa inarudisha pia.
Kwamba yani you see the outcome kwamba nikifanya digital outcome yake ni hii, na ninavyofanya hivi outcome yake ni hii.
Yes, of course, definitely. Sababu ujue ukiuza hard copy ni kwa mfano ukisema CD ni 10,000 au flash ni 8,000, it's like hela yake ni kubwa kwa wakati mmoja. Digital platform unahitaji watu wasikize mara nyingi, 1,000, 10,000 ndio ifikishe 10,000.
1,000, 2,000 nini?
Kwa hiyo kama hauna patience au kama hiyo ndio hela pekee unayoitegemea, kwa inaweza kukushinda.
Oh yeah.
Kwa sababu hela zinaingia taratibu toka mfumo wa muziki ubadilike. Lakini mimi naona mafanikio. Alafu kumbuka sometimes unatumia zile namba za digital platform kama CV ili ukapige michongo mingine.
Oh yeah.
Kwamba huyu jamaa ana numbers, kwa hiyo inamaanisha hizi numbers tunazitumia kwa ajili ya hiki na hiki, kwa endorse na manini.
Na numbers kuendorse manini, yeah.
Yes, so vyote hivi ni dynamics. Alafu na hata unavouza hard copies, sio tu unauza hard copy kama muziki tu, lakini huu unaweza ukapeleka t-shirt za Beberu zipo, unaona kuna t-shirt, unaweza ukasema kuna bracelet, kuna nini, vitu viko vingi ambavyo unaweza kuwa unavijumlisha pamoja na mauzo ya nani ya muziki.
Yeah. Yeah.
So me I see na ni brand vizuri.
Yeah, mzee. Nice. Ebana, hizi taarifa zifike 254 kipande cha Kenya. Nataka mwambie Khaligraph Jones kwanza inabidi akasikilize album ya Beberu. Afu ndo aje kuniambia Wakazi anatakiwa kupewa kazi Wasafi kweli au aendelee na hip hop.
Kwanza kwa taarifa ambayo uifahamu, sababu mojawapo ya Beberu kuchelewa kutoka ilikuwa tunasubiri verse ya Khaligraph ambayo ilikuwa hajaituma.
Ah, bado. Okay, na mpaka inatoka ha?
Yani tukaamua tuka give up, tukasema huyu atakuwa labda anaogopa, I don't know. Kwa hiyo sasa imagine yeye anasubiriwa atume verse tumalizie album, afu yeye anakuja kudiss.
Yeah.
Afu anataka ajibiwe, na anataka kujibu. Sisi tuko busy na album. Kwa hiyo tulivyoona hivyo tukaendelea na album.
Uli kaipotezea tu.
Sasa hivi tutadili naye. Sasa hivi tuna muda wa kuchezea. Tuko Bongo tuna muda wa kuchezea.
Anadai alichangamsha kidogo rap game ya Bongo.
Amechangamsha game gani bwana? Amemchangamsha nani?
Si vijana mkaa wakaanza wakachana sana watu.
Nani? Hao watu waliofikia wameamka walikuwa wanachana toka mwanzo.
Oh yeah.
Hamna mtu ambaye alikuwa achani amechana na ambaye alikuwa anachana akaacha kuchana au akachana zaidi vile vile.
Yeah.
Motra has been doing his thing, Pablo amekuwa anatoa magoma. Kila mtu aliyemjibu, labda Orbit, unasema Orbit ndo ameamka.
Yeah.
Lakini yeye alikuwa na mpango wa kutoa ngoma vile vile. Yaani hamna aliyeamka ambaye alikuwa afanye.
Walikuwepo still in the
Unaona? Alafu ameichangamsha kwa muda gani? Sasa isema kama ata take over game, amem take over nani hapa?
yeah.
Amefanya hata show hata moja hapa.
Na hapana.
Ah, atulie.
Wakazi, a bit off sasa hivi watu wanaanza kuona kwamba kumbe huyu jamaa anaweza akachambua kitu eh. Na of course kwenye uchambuzi huwa kuna comments positive na negative kutokana na wewe unakuwa umeidigest kile kitu ambacho pengine wao wangeshindwa kudigest au ku break down, unanielewa? Unapokea vipi comments ambazo zinakuwa zinalalamika kwamba siku hizi Wakazi amekuwa na tweet sana, wanaongelea sana maisha ya watu, ya amekuwa kama DC Mwijaku, sasa inakuwaje sasa Wakazi na nini? How do you handle and how do you deal with them?
Mimi siongelee maisha ya mtu hata siku moja. Wewe ushaniona naongelea maisha ya mtu?
Oh yeah.
Hamna. Mimi naongeleaga tasnia kwa ujumla wake. Nikimwongelea mtu specific ninamsupportia kazi yake, lakini other than that naongelea tasnia.
Yeah.
Tasnia ifanye hivi, miundombinu ya tasnia, uwekezaji wa tasnia, mbinu na strategies, mikakati ya tasnia. I don't talk about a person.
Yeah.
Mtu akifanya kitu kinachohusiana na tasnia nitasema iko pengine mngekifanya hivi basi. I don't talk about personal lives za watu, sababu mimi mwenyewe maisha yangu personal yeye ameyajui.
Kingeenda hivi, kingenyoka hivi. Yeah. Yeah. Na I'm sure wakati ukisema kuna vitu huwa unachukua hivi alafu baadaye wana mind, ila kuna vitu, kuna points wanaondoka kwa sababu kuna points kwenye vitu ambavyo unavisema. Niliona juzi kati Roma alikuwa na kwaro na wewe Twitter na nini. What was it about? Yani nini kilifanya mkaanza kuwa mnajibizana zile tweets, kuonekana kama sasa mmemaindiana hivi?
Hiyo juzi kati ipi sasa? Maana hiyo sikumbuki.
Haukumbuki? Tweets ambazo zilikuwa zinasambaa kati ya wewe na Roma mkiwa mnajibizana.
Mimi na Roma tunajibishana na Twitter miaka mwaka wa tatu wa nne mwanangu. Sasa sikumbuki unaongelea kipi. Mimi na Roma mwaka wa tatu wa nne. Mimi naongea na Twitter na kila mtu. Sasa kama nyinyi mmezingatia wakati naongea na Roma ni nyie, lakini mtu akisema kitu mimi na mawazo kinzani nitasema.
Oh yeah. Kuna jinsi alipokea kwamba you hate something, kitu anafanya labda ndio maana umekuwa ukicomment sana kwenye kazi zake.
Mi sija comment kwenye kazi zake mara nyingi.
Yeah.
Hapana, sio kweli. Hapo utapotosha.
Yeah.
Mimi Lucas hate kazi anazifanya. Naweza kuzihate vipi kazi zake?
No, yeah.
How? Roma alidisi watu tunaoimba English na Kiswahili. Na inachekesha kwamba wimbo wake mpya ameimba naye Kiingereza. Alisema wanaoimba Kiingereza na Kiswahili wanaimba pumba.
Oh yeah.
Sasa je, na yeye anaimba pumba saizi? Kwa hiyo alidisi sisi. Mimi nikamind kwa sababu nilikuwa natoa fursa kwa wanaoimba Kiingereza na Kiswahili, kina Pablo, kina Mes Cortez, nani Clint, akadisi.
Yeah.
Mimi nikamind. That's what happened.
But that wasn't right.
Hapo ndo nikamuona kwamba jamaa ana matatizo.
Lakini after that akisema kitu ambacho mimi siafikiana nacho nasema.
Yeah.
Sasa yeye ukimjibu pointi, akishindwa kujibu pointi anaanza kukuattack, huna mashabiki, huna hit song, si nini. Hayo ndio akwenda personal. Mimi sijawahi kumwattack yeye personal.
Maneno yako, yeah.
Akisema bwana swala kuna hiki hiki na hiki, anasema hapana, mbona watu wanaweza wakafanya hivi hivi na hivi.
Tuende kushoto, mbona kulia mbona.
Twende kuona kuna hivi. Yeye anakasirika kwa kushindwa kujibu point, alafu ana attack personal.
Yeah.
Oh, una hit sijui nini, una mashabiki, mbona wimbo wako ina download ndogo? Hii inahusiana vipi na topic tunazoongelea? So yeye ndio hater, sio mimi.
Nice.
Lakini mimi nimeshamfahamu. After that kilichokuja kutokea ni kwamba akatoa wimbo wake, kila mtu ananiuliza mimi toa comment, toa comment.
Yeah.
Nikamwambia mimi wimbo sijakubali. Ndio yale kwa nipe maua si nini. Yakawa maneno mengi, lakini sasa nikausaidia wimbo wao kukiki. And then after that nikasema basi kama hata ningeongelea maoni yangu rasmi kuhusu muziki mna mind, basi simuongelee tena. Na sitaki kumuongelea.
Nice, nice. Mimi namalizia swali la mwisho sana. Before that, washikaji zangu mnatakiwa muende kwenye digital platform zote. Niambia iko exclusive ya Boomplay imemalizika.
Ishaisha sasa hivi kila
Yeah. Sasa hivi kila platform unaipata bwana. Kwa kaisikiliza afu njoo tu discuss tena hapo kwa sababu ndio utakuwa unatuelewa zaidi. Ushanifahamu? Niliona juzi uliongelea kuhusu comedians kwamba yani kuna namna comedians ukikaa unaangalia hivi au cheki kabisa. Nikaona ma comedian umerise kina Joel Master, blaza basi njoo uone kwenye show yangu ni mimi navyoua una umeona wale react kidogo vijana. Tunaiacha statement ibaki ama tunairekebisha?
unarekebisha vipi? Kama hukuielewa ni wewe, unarekebisha vipi?
Yeah.
Mimi nimesambia hawa ubongo nao angalia hapo, na nimepiga picha nakwambia hawa mbona hawachekeshi? Na nikakwambia sioni hiki, sioni hiki, sioni hiki, sioni hiki. Sasa nitabaki na wabongo hawa ambao kidogo wao wananionyeshaga. That's what I said.
Yeah, wapo lakini wanaokufurahisha, that's to say.
TZ wapo wabongo kibao. Mimi nampenda Dogo Pepe. Unaona?
Okay.
Hata yule Eliud yuko vizuri.
Yeah.
Unaona kuna mtu anaitwa Deogratias yuko vizuri.
Oh, yeah.
Wapo watu kadhaa ambao wanafanya vizuri. Tujue kuna tofauti kati ya kuchekesha Instagram, umeelewa? Na kufanya stand up comedy saa nzima.
Kwamba sasa watu wamekuja wamekuona nataka wacheke.
Saa nzima unaongea. Huwezi kumletea mtu style ile ile anayofanya kuchekesha ndani ya dakika moja ya Instagram kuna reel na story.
Yeah. Oh yeah.
Alafu hiyo ndio utegemee ikutoe kwenye stand up comedy ya dakika ya 1 hour.
Kwanza ni vitu viwili tofauti.
Ni tofauti na zina approach ya maandalizi tofauti.
Oh yeah. Tofauti, yes.
Umeona?
Yeah.
Sasa watu hiyo inabidi waelewe. Sasa kama uelewi huo tofauti, huwezi kuelewa mimi nilichokuwa nakimaanisha pale.
Sahihi.
Mimi nilikuwa naangalia stand up comedy ambayo nilikuwa nampa mtu benefit of doubt kusikia, yeah, mbona hawachekeshi. Mimi nilikuwa sioni wanachekesha. Pengine siku nyingine wanachekeshaga, lakini mimi pale mimi sijaona.
Watu yeah, haukufurahi. Yaani kwa siku ile kikweli haukufurahisha nani.
Na nimeongea kabisa pale technically nakwambia yeye, mbona sioni improv. Unajua ukienda una comedy, ukiona unatoa kichekesho chako afu watu kama hapo, ongea kitu cha hapo hapo.
Yeah.
Sababu ni kama rap.
Yeah. Like freestyle nini?
Freestyle unatoa ngoma yako hata uelewi, unazima mziki, unapiga acapella, kwa kuwa una freestyle, unasema kama mwanangu kuna shiti njano ama amefanya nini, hakuna mfano na hii michano watu, afu unaendelea nao na goma.
Yeah. Unarudi, yeah.
So it's like those are part of things about tunafanya kwenye rap na comedy is the same way.
Nice.
Unaona, alafu kuna setup ya kuna mtu mwingine akiingia ana setup kitu kimoja alafu anaanza kuchekesha vidogo vidogo kutokana na alichosema mwanzo.
Nice.
Mwingine anasema story kubwa alafu inakuja na inazunguka na rudi mwanzo.
Inachekesha mwisho. Yeah.
Mnacheka hamna mbavu.
Yeah.
Kwa sasa style zote nilikuwa sizioni mimi, alafu kucheka sicheki. Ni kama hindi.
Nice. Nice. I'm pretty sure wameichukua kabisa. My brother Wakazi, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Bless, bless, bless.
Asante sana. By the way, kwa wale ambao walikuwa waelewe tunavyoongelea hard copy na soft copy, album ya Wakazi inapatikana kwenye kila digital platform. Kwa hiyo wale washikaji ambao wanapenda digital, go ahead mkasikilize huko. Lakini kwa wale wanangu ambao mambo ya digital hamjazoea zoea sana, pia Wakazi anaweza kukutumia kwenye email. Kama email pia ni mziki, kwenye WhatsApp, kwamba unaweza kutumia kwenye WhatsApp, unaweza kuipata kupitia hard copy ya flash, right? Disc pia.
Kiduda, yeah. Na kuna t-shirt ya
Na kuna t-shirt pia za Beberu.
maelekezo watayapata kwenye social media, Instagram.
Instagram, yeah, mcheki tu Instagram pale, maelekezo yote hapo. Wakazi, I appreciate sana kwa muda wako my brother, and all the best.
Bless. Oh, okay. Haina shida.
Aye.